Kwa maana ya kwamba atasalia Simba mpaka 2025 akisimama kwenye milingoti mitatu. Kwa hiyo hii inazima tetesi mbalimbali ambazo zilikuwa zinamhusisha na ofa kadhaa Afrika ya Kusini, ofa kadhaa pia ndani ya nchi. Kwa hiyo sasa ni rasmi, Aishi ataendelea kuwa mwekundu kwa miaka mitatu mpaka 2025. Anakuwa ni mchezaji wa pili kutangazwa kuongezewa kandarasi baada ya Mzamiru Yasin Selembe ambaye pia ameongeza kandarasi ya kuendelea kuhudumu kwenye mitaa ya Uhuru na Msimbazi.
Bila shaka ni taarifa ambayo mashabiki walitamani kuisikia pia kwa muda mrefu kutokana na kile kinachoendelea hivi sasa kwenye usajili. Watu waoni shida kukupa mzigo, wape mtu anayemtaka. Watu hawaoni shida kuweka mzigo wape mtu anayemtaka. Kubakia kwa Aishi Manula pengine kuna shusha hata ile pressure kidogo ambayo ilikuwa ipo kwa mashabiki Amri. Ukiangalia namna ambavyo timu zinajipanga na usajili mkubwa, lazima uwe na watu ambao wana uzoefu lakini pia wanaifahamu ligi kwa ujumla wake.
Jambo jema kwa klabu kwa maana kwamba wanabakiza wale wachezaji ambao walikuwa sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo inakuwa klabu haianzi upya, tayari kuna msingi na watu ambao walikuwepo ambao wanaweza kuambukiza watu wengine namna gani jambo lilikuwa linafanyika.
Yeah. Sahihi kabisa.
Na quality hiyo ya Aishi nafikiri kwa kadri ambavyo goalkeeper umri unavyozidi kwenda, maturity ile inaongezeka. Aishi wa Azam, Aishi wa Simba, maana yake ana upgrade, anajaribu kupanda kwa kadri ambavyo muda unavyozidi kwenda. Unakutana na strikers tofauti, unakutana na opponents tofauti, michuano ya kimataifa, michuano ya ndani. Kwa hiyo kuna art ambayo unaiongeza kwenye game yako, na nafikiri mara nyingi makipa ambao wamecheza kwa muda mrefu sana wamekuwa na ubora huo. Kwa mfano sasa hivi ukimwangalia Kaseja, wakati mwingine tu from experience anaweza akafanya kitu. Kaseja wakati wako Nairobi, pata story moja, wanaenda kwenye matuta, kuna jamaa mmoja Mkenya alisema huyu mbona tangu miaka 2000 huyu yupo na anacheza mpaka leo.
Ndio.
Hasa waandishi walikuwa wanasikia, sasa akawaambia wenzake kwamba huyu mmeenda naye mpaka matuta, huyu atawasumbua sana Kaseja, yani atawasumbua sana huyu, mimi namjua. Umeona experience hiyo sasa. Na Kaseja yeye aliwaambia wachezaji wenzake kwamba sikilizeni, na hakika kucheza penalty zaidi ya mbili, yeye zaidi ya moja. Kwa hiyo mnatakiwa kufanya hapa mkafunge tu yani.
Fungeni za kwenu.
Nyie kazi yenu ya kufunga, mimi nitacheza penalty na uhakika nacheza penalty kweli.
Ndio. Ndio.
Kama unakumbuka ile game na Kenya, Moi pale Kasarani, penalty ya kwanza Kaseja akaicheza. Wachezaji wakaenda wanaenda kupiga. Alicheza penalty mbili ile game. Kutokana na uzoefu tu ambao yeye amekuwa nao kwamba okay, huyu atakuja nitaenda hivi nitacheza hivi. Kwa mwisho wa siku experience is a good teacher.
Yeah. Na huwa ni kwa goalkeeper kwa sababu wanakimbia, yani gari inasoma kilomita chache. Kwa wachezaji wa ndani pia kadri anavyokuwa anakuwa akili inafanya kazi zaidi kuliko mwili, kwa sababu kama ni defender ameshafanya hayo makosa sana, kwa hiyo ameshajifunza kutokana na kuadhibiwa na yale makosa.
Ndio.
Sema kwa kipa, kwa sababu eneo analokimbia ni dogo, yeye ana uwezo wa kuendelea kucheza hata bila kukimbia. Naona kilifika wakati Buffon akawa dive, anakuwa tu ameshajua mpira utaenda wapi, anafika eneo anaudaka. Yeah, lakini mchezaji wa ndani utatakiwa bado kukimbia.
Yeah. Lakini pia naona ahueni ama afadhali kwenye hili Kiemba, kwa sababu ukiangalia eneo la backline Simba kuna mabadiliko msimu huu. Kunaweza kuwa kuna ingizo jipya. Sasa huwezi kuwa na ingizo jipya kwenye eneo la ulinzi, lakini wakati huo huo pia kwenye eneo la goalkeeper pengine ingeleta changamoto kidogo. Isingekuwa shida hivyo, kwa sababu hata wanaosajiliwa nao pia ni nyota ambao wanaweza wakaingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini pale unapotaka kuwa na viongozi ni lazima usalie na watu kama wakina Aishi.
Yeah.
Na wameruhusu sana. Yaani kuna shida ya defense ya Simba ndio hivyo Kiemba, ukitazama nayo ilikuwa inavuja sana wakati mwingine. Wameruhusu mabao machache sana kwenye ligi, moja kati ya timu ambayo wameruhusu mabao machache, lakini bado haitoshi kwa Simba hasa hasa kimataifa. Nafikiri sehemu ambayo wanasafa sana kwa misimu mitatu mfululizo wanafungwa mabao ya staili ile ile moja, set pieces, cross, wanafungwa sana mabao ya vichwa. Kwa hiyo nafikiri Wamejaribu ku replicate kwa maana ya kimo, na nafikiri pia Kiemba walikuwa wanastahili kupata at least beki mmoja mrefu. Sema kwamba wafupi hawezi kuruka, lakini ulikuwa unahitaji defender mrefu. Bahati mbaya waliokuwa naye Kennedy ni kama hawamwamini sana, wanaopti sana kwa Joash, wanaopti kwa Pascal Wawa. Bad enough si kwa mfano huyu anahusishwa na Mohamed Ouattara huyu wa Al Hilal
Ambaye inatajwa ataunga.
Jamani kimo chake unakiona, ana kimo kirefu na nafikiri ni mrefu, nafikiri anaweza akaongeza kitu hasa kwenye aerial balls. Sehemu ambayo pia wakati mwingine nilikuwa naongea na kocha anasema, nilikuwa naongea na kocha msaidizi wa Simba, alikuwa anasema wakati mwingine pia watu wanazungumza cross, wanatazama sana watu wakati, lakini hata wale fullbacks kwa hata kwenye fullbacks, kwa sababu cross inapigwa kutokea pembeni. Kwa hiyo a lot has to be done pia kwenye game pembeni, kupata defenders ambao pia wakati mwingine wana uwezo wa kufika. Shomari ni mzuri, Zimbwe ni mzuri, lakini nafikiri coaches wana kitu cha ziada cha kuongezea kwenye game yao, hasa kwenye kudefense, hasa kwenye zile crossing balls.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na Simba ambao kambi yao imeendelea kule nchini Misri na maandalizi.